Okay, welcome again and thank you for pressing play. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus Trending and nimekuletea pia story kuhusiana na Harmonize ambaye siku ya leo amekuwa ni kama ana furaha nyingi sana, alafu pia kwenye Insta story yake ni kama anaandika yote anayojisikia kuandika. So hii hapa ni caption nyingine ambayo amepost kupitia Insta story yake akiwapa onyo wale wasanii wote ambao amefanya nao nyimbo na zikawa hits. Yani wale wasanii ambao kama unajijua umeshirikishwa na Harmonize ama alikushirikisha, basi ujue kabisa tarehe 25 ni wajibu wako kwenda kuchukua meza ya VIP kwa ajili ya kumsupport. Kwa sababu anasema kwamba tokea aanze kufanya muziki na wasanii hajawahi kumtoza msanii yoyote pesa katika kurekodi naye ngoma. So kama unaona collaboration zote za wasanii ambao Harmonize amehusika ndani, basi ujue kabisa Harmonize hakuomba hata mia ya malipo ya kufanya naye collaboration. Lakini sio tu malipo, hata kwenye kupeleka nyimbo katika platform hajawahi kuchukua asilimia yoyote kwa wasanii wowote ambao wamefanya nao kazi. Na kusomea hii caption ambayo ameandika kupitia Insta story yake hapa, ya kwanza na ya pili. Ya kwanza anasema kwamba dear artist, kama umeshapata hit hata moja, usiponunua meza kwenye show yangu ya tarehe 25 Disemba hatutoongea tena. Hii ndiyo inanionyesha upendo na unafiki wasanii wenzangu. Hii ndio itanionyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Akimaanisha wasanii wale ambao wameshafanya nao kazi, basi wanatakiwa kununua meza ya VIP kwa ajili ya kwenda kumsupport kwenye show yake tarehe 25. Ameendelea kusema kwamba let's see some love, oya, let's go. Ametag Harmonize 2022 ticket out tomorrow kwa wale ambao watakuwa wanachukua ticket za kawaida, yani regular, kwa 20,000 tu zitapatikana. 50,000 kwa watakao book kesho. VIP ni 100,000, meza ya watu watano ni milioni 2, VIP table ya watu 10 ni milioni 5 na VVIP ya watu 15 ni milioni 10. Ameweka pia namba ambayo unaweza kulipia kama utakuwa unahitaji kubook hiyo list ambayo amekutajia hapo. Na caption ya pili ameandika kwamba sijawahi fanya wimbo na msanii yoyote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wowote Tanzania isiwe hit song. Usiponunua meza ama ticket unaniweka, amesema kwamba unaiweka na kama umenidharau hivi hatutaongea, wallahi billahi. Wacha tuone tarehe 25 Disemba. Hata ukiwa una show yako nje ya Dar es Salaam, hiyo tarehe 25 Disemba nunua ama lipia meza au nunua ticket umpe mtu mwingine. Stop praying. Yani Harmonize ni kama amepania fulani hivi kwamba wewe hata kama unasema hauko Tanzania ama hauko nje ya Dar, I mean, hauko ndani ya Dar es Salaam, basi nunua table ama nunua ticket umpe mtu kwa ajili yangu. Yani kwa msanii yoyote ambaye nimefanya naye kazi, kwa sababu sijawahi kumtoza chochote kwenye kufanya naye kazi, na ngoma zote ambazo Harmonize anatoa zinakuwa hit. So anataka wamuonyeshe love pia kama aliyoonyesha ya kutowadai malipo kwenye ngoma zake ama ngoma ambazo amewashirikisha wasanii wachanga ama hata wakubwa pia. So anataka love hiyo ionyeshwe kwa kununua tickets ambazo zitaenda kukupelekea wewe unayenunua ticket kwenda kuitazama show ya Harmonize tarehe 25 Disemba, ambapo tunafunga mwaka. Tunaanza kwanza na show ya Harmonize kabla ya kwenda kusherehekea mwaka mpya kwanza. So hakikisha wewe kama msanii umefanya kazi na Harmonize, basi jipige mfukoni bwana. Normal meza ni 50,000, VIP ni 100,000, table ya watu watano ni milioni 2, table ya watu 10 ni milioni 5 na VVIP table ya watu 15 ni milioni 10. So angalia uwezo wako unaishia wapi, msupport Harmonize kwa sababu amekili kwamba usipo show up basi hatakuja kuongea na wewe, ameapa kabisa.